Kwa majina naitwa Meja Doreen Akadi Mchomba, mtaalamu wa masuala ya kisaikolojia katika kikundi cha 9 kilichopo nchini DRC. Napenda sana kutumia lugha ya Kiswahili kwa sababu ni lugha ambayo inatumika sana nchini kwangu Tanzania, na ni lugha ambayo nimeitumia katika masomo, ni lugha ambayo inatumika katika shughuli zote za kiuchumi katika nchi yangu ya Tanzania. Kwa kweli najisikia faraja sana nilipofika katika nchi ya Kongo na kukuta baadhi ya Wakongo wanaongea lugha ya Kiswahili, hivyo inatupa matumaini ya kuweza kuwasiliana nao kwa urahisi na hivyo kuweza kujua changamoto zao na matatizo wanayoyapata na hivyo kuweza kuwasaidia kwa urahisi zaidi. Kiswahili kuingia kwenye lugha za Umoja wa Mataifa na kutambulika itatupa nafasi kubwa sana kwa zile nchi ambazo zinatumia lugha ya Kiswahili kutupa umoja, na pia itatupa fursa ya kuweza kufundisha nchi nyingine lugha yetu na hivyo kuweka urahisi katika mawasiliano na hata katika majukumu yetu ya ulinzi wa amani. Ikiwa inatumika lugha yetu ya Kiswahili na nchi ambao tunafanya majukumu hayo tukakuta wazawa nao wanatumia lugha ya Kiswahili, itatupa urahisi katika kuchangamana na kutatua matatizo mbalimbali, na pia itatupa umoja na ushikamano katika utendaji kazi.
Kwangu ni jambo lenye furaha kubwa sana kwamba dunia ina siku ambayo inaadhimisha siku ya Kiswahili duniani. Ni jambo kubwa na yenye furaha, na mimi kwa binafsi yangu naamini kwamba ni siku muhimu sana katika watu ambao wanapenda kukienzi Kiswahili. Kwa hiyo ni furaha kubwa sana na naamini harakati za watu ambao wanakizungumza Kiswahili zimetambulika. Kwa nini niliamua kufundisha Kiswahili? Niliamua kufundisha Kiswahili kwa sababu ni lugha ambayo naipenda, ni lugha ambayo ni rahisi sana kufundishika, lakini pia ni lugha ambayo watu wengi wakisikia kwa mara ya kwanza wanavutiwa nayo. Kwa hiyo namba moja ni kwamba naipenda, namba mbili ni kwamba ni lugha ambayo ina urahisi wake katika kufundisha, lakini pia mimi ni mzalendo wa nchi yangu, napenda kuitangaza nchi yangu, napenda kutangaza lugha yangu. Kwa hiyo niliamua kuiona fursa ya kuitangaza Kiswahili kwa njia ya kufundisha watu Kiswahili hapa Ulaya. Unajua, unavyozungumzia kuhusiana na faida ambazo mtu anaweza akazipata kwa kufundisha Kiswahili, faida kubwa ambayo mimi nimeipata ni kutengeneza urafiki na watu wengi, lakini pia faida kubwa ni kuona watu nawafundisha wanatoka hapa Ulaya wanaenda Tanzania, na wakifika Tanzania wanaanza kufanya kazi za kujitolea, ualimu, unesi, udaktari na kazi za aina mbalimbali. Kule wanaenda kuitumikia Tanzania, kwa na furaha, lakini wakati huo pia wanaenda kutalii, wanaenda kufanya nini, kwa unaona naingizia taifa langu kipato kwa njia hizo. Lakini pia watu wanaokibeza Kiswahili, nataka niwaambie tu kwamba Kiswahili ni lugha kubwa sana duniani kwa sasa, na licha tu kwa ukubwa wake ni kwamba ni Kiswahili ni lugha namba moja kwa ukubwa kwa Afrika. Kwa Afrika ni lugha ambayo inaongelewa na watu wengi zaidi. Kwa hiyo una haja ya kubeza lugha kubwa kama hiyo, kwa sababu inawapa watu kazi na watu wanaishi kupitia Kiswahili. Kwa hiyo Kiswahili ni lugha ya kuheshimika. Kwa hiyo ningewasihi sana watu waendelee kukienzi Kiswahili.